Klabu soka ya Manchester United imetangaza kumteua Ruben Amorim kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Amorim ataanza rasmi kazi ndani ya klabu hiyo Jumatatu ya Novemba 11, huku kocha mkuu wa muda Ruud van Nistelrooy akiongoza hadi wakati huo. Mreno huyo mwenye umri wa miaka 39 anawasili kutoka Sporting kuchukua nafasi ya Erik ten Hag ambaye ameondoka Manchester United baada ya kuiongoza kwa miaka miwili na nusu. Amekubali mkataba wa United utakaomweka klabuni hapo hadi Juni 2027, huku Manchester United ikiwa na chaguo la nyongeza ya mwaka kwa kuzingatia masharti ya kibali cha kuishi nchini humo na matokeo ya kazi, ambapo amekuwa meneja wa sita wa kudumu tangu Sir Alex Ferguson kustaafu miaka 11 iliyopita. Amorim anaiacha timu yake ya Sporting ikiongoza ligi kuu ya Ureno kwa kushinda mechi zote 9 msimu huu, ikifunga mabao 30 na kuruhusu mawili pekee, ambapo anatua Manchester United inayoshika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England kwa kukusanya pointi 7 nyuma ya nafasi ya 4 na pointi 7 pekee juu ya mstari wa kushuka daraja, na mchezo wake wa kwanza utakuwa dhidi ya Ipswich Jumapili ya tarehe 24 Novemba mwaka huu. Historia ya Amorim inaonyesha kuwa baada ya kucheza kama kiungo wa kati, alianza maisha yake ya soka kama kocha pale Braga alipowekwa kuwa msimamizi wa wachezaji wa akiba, ambapo ilimchukua miezi 4 tu kupandishwa cheo na kuwa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza na kushinda kombe la ligi ya Ureno ambalo liliwashawishi Sporting kutoa kiasi cha euro milioni 10 ili kumleta Estadio Jose Alvalade. Mafanikio ya haraka ya Ruben Amorim katika klabu ya Sporting Lisbon yalimfanya ahusishwe na vilabu vingi vya Premier League kabla ya Manchester United kumtaja kama mrithi wa Erik ten Hag. Amorim amekuwa akipendelea muundo wa wachezaji watatu nyuma akiwa na Sporting, na katika muda wake wote wa uongozi timu yake imekuwa ikicheza mchezo wa kumiliki mpira, huku safu ya kiungo yenye paivo mbili ikishuka sana, mabeki wa kati Sebastian Coates, Gonçalo Inácio na beki wa kushoto aliyebadilishwa Matheus Reis wakicheza pasi za mbele. Juu ya uwanja, Amorim anapenda timu zake kushambulia na wachezaji watatu wa mbele ambao huzunguka kutafuta nafasi kati ya mistari. Staili hiyo ya uchezaji imepelekea washambuliaji wa Sporting katika misimu michache iliyopita kama vile Marcus Edwards, Pedro Gonçalves, Francisco Trincao, Pablo Sarabia na Bruno Tabata kuwa tishio katika kufunga mabao, alilopelekea Sporting ya Amorim kuwa mojawapo ya timu kali zaidi nchini Ureno. Bila shaka soka safi la kuvutia kutoka kwa fundi huyo limesababisha vigogo wao wa soka katika jiji la Manchester kuvutiwa naye, na ni matumaini ya wanazi wa klabu hiyo kwamba klabu yao itarudisha enzi ya utawala wake. Maoni ya wadau wengi yametolewa juu ya ujio wa kocha huyo ndani ya klabu ya Manchester United, na mojawapo ni Haji Sunday Manara, shabiki mkubwa wa Manchester United, ambaye yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya United kumtangaza kocha huyo aliandika kuwa huyu ni zaidi ya Ancelotti na mara tano ya Guardiola, kocha wa mataji kaja rasmi United. Bila shaka Haji Manara anawakilisha mashabiki wengi wa United ambao wana matumaini makubwa juu ya kocha huyo. Mchambuzi wa masuala ya soka hususan ligi kuu ya Uingereza John Benjamin anaeleza namna anavyomfahamu Amorim na changamoto atakayokutana nayo na matumaini ya mashabiki wa Manchester United juu ya ujio wa kocha huyo.
Ni aina ya kocha ambaye anakuja United ambayo imekutana na changamoto kubwa sana, tofauti na sehemu alikotoka. Wakati anafika Sporting tayari infrastructure na tayari Sporting kama Sporting walikuwa wako kwenye sehemu nzuri, wanaweza kuwa walikuwa hawachukui vikombe, lakini walikuwa sehemu nzuri in terms ya pressure. Lakini anakuja kwenye ligi ambayo hajawahi kucheza na ni mgeni kabisa, wala hajawahi kuifundisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kusema vinaweza vikawa ni what if, yani unaweza question mark kwamba kikienda hivi kitakuwa hivi, lakini watu wa juu yake almost wote, tukianzia na sporting director ambaye ametoka Man City, ni mtu ambaye amefanikiwa sana kuijenga City ambayo leo tunaiona, tunawaona watu wake wa chini na ni watu wa mpira ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kuna mmoja anatoka Newcastle. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba anakuja kwenye structure ambayo pengine unaweza kusema ni right management kule juu ni right. Changamoto ambayo ninaiona moja tu, anaweza asifanikiwe kwa sababu ya ligi ni mpya kwake, intensity ya ligi Ya Uingereza ni completely different na ligi yoyote duniani. Hiyo ni kwa mchezaji na kwa kocha pia. Wakija na expectations za kwamba atakuja kuibadili ile ligi kwa mara moja kama alivyowahi kufanya Mourinho, inaweza ikawa tofauti. Aina ya mpira ambao anacheza for the past 2 years umekuwa ni mpira ambao unavutia sana, na matumaini makubwa ni kwamba pia ni kijana. Swali ni kwamba je, watakuwa na uvumilivu wa kumwachia timu kwa miaka 3 kama alivyofanya kwa Ten Hag? If they do that, naamini kwa character ambayo anayo ninaweza nikasema kuna matumaini makubwa sana. Lakini je, tukiangalia kwa huyu kocha ambaye anatoka Sporting Lisbon, tukilinganisha na kocha yule ambaye alikuwa anatoka Ajax, nani alikuwa na profile ambayo kwamba ukilinganisha profile ya Ten Hag wakati anatoka Ajax na profile ya kocha Amorim ambaye anatoka Sporting Lisbon, utakuja kuona Ten Hag alikuwa na profile ambayo tulikuwa wote tunahofia kitu ambacho anaweza kuja kukifanya United. Ajax namna ambavyo alikuwa amedominate ligi ya ndani, lakini pia namna ambavyo alikuwa ana compete against the giants wa Ulaya. Kwa hiyo hiyo ndo question mark ambazo zipo, si swala la kwamba atakuja kufanikiwa ama anaweza asifanikiwe. The question ni kwamba vitu gani vinavyoweza vikamfanya afanikiwe. Kwa hiyo kuna what if nyingi sana. Ukizungumzia in terms of profile, profile ina fit ligi anayotoka. Profile ya ligi ya Uingereza ni complete different, tofauti kabisa. Kwa anaweza asifanikiwe pia, anaweza pia akafanikiwa. Itategemeana na wanasema ule utu wake wa ndani wa kuweza kuhimili pressure na namna ya kuweza kuangalia nini ambacho anatakiwa kukifanya. United is not players, wanakosa ile spirit ya kwamba hata tukifungwa tunasema kwamba tumepambana, tulipigana. Unaona game ya juzi wakati wanafungwa na Liverpool, wako nyumbani United, lakini kama wako ugenini they don't have ile passion ya kwamba hii ni United, kwamba kuna fear factor. Hicho ndio kitu ambacho United wanakikosa sasa hivi. Wachezaji wapo tu wanacheza tu kwamba ni football ya kawaida. Lakini pia kingine ambacho kinaweza kikamsaidia Amorim ni kama ataweza kuwaondoa wachezaji wa United ambao they've been there kwa zaidi ya miaka 5, kwa sababu hawa wachezaji it's not kwamba ni wabaya, ila wamepitia kwenye vipindi ambavyo wamelose ile passion ama spirit ya upambanaji. Kwa kuendelea kuwa nao means hamna kitu kipya utakachokibadili. Ndio maana wakati wa Arteta aliweza kuwaondoa wakina Aubameyang, aliweza kutengeneza mazingira ya kuondoa wakina Lacazette, aliweza kutengeneza mazingira ya kuondoa wakina Ozil, all those star players ambao wamepita kwenye vipindi tofauti ambavyo vilikuwa vya mafanikio. Leo unaweza kuona timu ambayo iko na watu nusu uwanjani, lakini unaweza kusema kwamba hawa jamaa kwa namna ambavyo wanacheza, kuna namna ambavyo kama wangekuwa wametimia hii game walikuwa hamna namna ambavyo wanapoteza. Na mpaka sasa hivi hicho ni kitu ambacho kinathibitishwa na watu wote. Arsenal don't perform well, hawachezi vizuri, lakini spirit ya wachezaji kupambana kusema haijaisha mpaka imeisha unaiona kwenye kila game. Je, ni timu ngapi Uingereza zinaweza kutoka mbele zikaonyesha hicho kitu? We have seen wiki iliyopita Madrid kwao kapambana, alipofungwa goli 3 mwishoni, Barcelona alikuwa anacheza kama anacheza na timu ya daraja la 6. So hicho ni kitu ambacho unakitafuta kwa kocha, especially kwa timu ambayo haijakuwa na mafanikio makubwa kuchukua ligi ama kucheza Champions League consecutively kwa zaidi ya miaka 10 tangu kipindi cha Ferguson.
Naam, bila shaka umefahamu juu ya Ruben Amorim, kocha raia wa Ureno anayechukua nafasi ya Erik ten Hag ndani ya Manchester United. Endelea kufuatilia K1 Media kwa makala, uchambuzi, taarifa, mahojiano juu ya mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo michezo, siasa na burudani. Siasa na burudani.